Ndugu mtazamaji, tukiwa kwenye makao makuu ya Free Methodist Church nchini Bukavu, ni matumaini yangu kwamba utawaona baadhi ya viongozi ambao wanaongoza hii, tukiwepo na mama mchungaji Masoka, utamwona huyo hapo ofisini, yupo akaunta na wengine mbalimbali ambao utaenda kuwaona. Basi natazamia kwamba baada ya hapa nitaingia moja kwa moja kwenye chumba cha mchungaji aidha mheshimiwa askofu ili tupate mengi zaidi. Nina interview leo na mheshimiwa askofu wa kanisa hili ambaye anasimamia Kongo na Tanzania. Mheshimiwa askofu, nilikuwa na baadhi ya swali ya kukuuliza ili tuweze kupata kufahamu katika lile ambalo tunalisikia kwa masikio. Ni kwamba nitaka kwanza kabla ya yote nifahamu majina yako, uniambie majina yako yanavyotamkwa na namna yanavyopangiliwa.
Majina yangu inapangwa kama vile serikali letu inahitaji. Kuna jina kama ile wanaita nom Lubunga, poste nom Weusha na prenom Venance. Na mara kwa mara naipanga vile Lubunga, Weusha, Venance, na ni hivyo inaandikwa katika mavitabu vyangu vyote.
Kuna mkutano mkuu unaoandaliwa na unatazamiwa kufanyika hivi karibuni huko Ubembe. Nilitaka kufahamu kitu kimoja. Je, ni mkutano au ni sherehe ya kuadhimisha miaka 100 ya Injili hapa Ubembe?
Miaka 100 ya Injili ili imekwisha enea, kuwe mkutano kusikuwe mkutano, ni kusema hii mwaka tangu mwaka jana, sababu Injili imeingia tangu 1920 au 20. Sisi siku zote tuko tunasherekea miaka 100 ya Injili Ubembe. Huu mkutano ambao unaandaliwa wa maombi ni mkutano unafanyika kila mwaka, lakini sababu unaingia katika hii sherehe, unapenda maombi yenyewe ifanyike hasa kwa kumbukumbu ya hii miaka 100 ya Injili. Mkutano mwenyewe haujaeneza miaka 100, lakini unafanyika wakati Bubembe yote inasherehekea miaka 100, na walipenda mkutano pia uchukue hiyo sura ya miaka 100, ndio maana unaitwa centenaire.
Je, Injili hii ililetwa na kina nani? Injili hii ililetwa na kina nani? Na ulikuwa ni mwaka gani ambao Injili hii ilifika katika udongo huu wa Wabembe?
Injili ililetwa na wamisioneri wa kanisa ya Pentecote ambayo wanaitwa UPMGBI, ni kusema Union des Églises Pentecôtistes de Grande-Bretagne et d'Irlande. Ni wale ambao walileta Injili, ni kanisa ya Pentecote, na wameingia kwetu tangu mwaka wa 1919, lakini ni hapo Elikia ambako wanaita Alembelembe ile wakati, na ndio ilikuwa kama chef ya territoire. Wamejiinstalle na kubatiza mtu wa kwanza kwa hiyo mwaka wa 1920, na wamefia hapo yeye na mke wake. Ni hao wametuletea Injili, na ni kutokea hapo Injili imesambazwa hata kuingia kwa Waswedwa na kwa Wanorvegien, yote imeanzia hapo hapo Alembelembe.
Lingine ambalo tunataka tufahamu mchungaji ni kwamba mkutano huu unaitwa Ubembe Conference. Kwa nini unaitwa Ubembe Conference, usichukue jina nyingine?
Okay, jina lenyewe haliko Babembe Conference. Ubembe ni kama vile mahali ambako mkutano unafanyika, inaweza kuwa kama vile Bukavu Conference, Uvira Conference. Ni mkutano wa maombi na wa maombi ambao unafanyika Ubembe. Ni kweli watu jina haina shida, watu wanaweza kuitia kama Fizi, kama Alembelembe, lakini wakati walianza walipendelea hiyo jina ya Ubembe, na kama maombi ingepashwa kuhusisha watu wote wenye wanapenda kuja kuomba, watoke Ulaya, Watoke wapi wajue kama kuna mkutano wa maombi unafanyika Ubembe. Sijui kama jina lenyewe liko na inaweza kuwa na discrimination ndani, lakini wangali wanaweza ibadili ikiwa hiyo inaweza kataza wengine kuingia.
Ya, pamoja na majibu yako mchungaji, kuna kitu nitaka nifahamu askofu. Je, ile kuita mkutano huu Ubembe Conference haiwezi kuwa kera watu wengine ambao ni tofauti na kabila la Wabembe?
Nadhani kanisa inapaswa kuwa wazi kwa watu wote, hasa kama ni maombi. Kila watu wanahitaji maombi. Najua kama wengi wanaoshiriki ni Wabembe. Kuna nyimbo zimoja zinaimbwa za Kibembe, lakini mara kwa mara kwa masiku nimeingia, lugha inayotumiwa ni Kiswahili, na wote ambao wanaweza kusikia Kiswahili wako tayari. Na hata kama mtu angesema kwa lugha nyingine, kuna wale wanajua Kiingereza na wengine, kutakuwa tafsiri. Mapenzi ya Mungu ni kama uwe mkutano wa watu wote.
Na je, serikali ya Kongo huwa inahusika katika mikutano yenu? Wanawapa sapoti, wanafika pale kushiriki pamoja na ninyi au wanawaweka mbali kabisa?
Mikutano yetu mara mingi hatuombe sana michango ya serikali kipesa, lakini tunapofanya mikutano kama ya hii tunajulisha serikali sababu ya usalama wa watu ambao watakuwa huko, na kila mara wanatushiriki pia ili kutulindia nchi. Ni hiyo contribution ya serikali. Na wengine pia wale ambao tunasema serikali ni Wakristo wetu, wanakuja pia wanachangia katika maombi au michango yao personnel wanaileta, na ni hiyo tunaweza tarajia kwa ngambo ya serikali.
Mheshimiwa Askofu, pamoja na hilo, wito wako ni upi kwa kanisa lote ambalo unalibeba, aidha na serikali ya Kongo? Unaweza kutuambia nini ili watazamaji na wanaokusikiliza wakufuate vizuri?
Wito wetu ni ule ule ambao Yesu ametuita. Kwanza tumjue, tujue Kristu ni nani na wokovu wake, na tukisha kumjua tusaidie wengine ambao hawamjui Kristu wapate kumjua ili waokoke. Neno langu la mwisho ni kuhimiza watu kama Wakristu wangeombea sana huu mkutano, na tuone iwe wakati wa kutangaza kwa makini tena Injili, sababu watu wengi watakuwa hapo. Tunatarajia zaidi ya 10,000 kufika, na wale wote ambao Mungu amewapa vipawa mbalimbali vya maombi, vya mahubiri, itakuwa nafasi nzuri ya kuhubiri na kugusia mioyo ya watu wengi kwa njia ya maombi na neno la Mungu. Hivi tunaalika wote ambao wanaweza kufika, itakuwa vizuri na Mungu awabariki.
Yes, ukiwa nami tena ndugu mtazamaji, leo hii ni Door to Connect inakupa taarifa mbalimbali kutoka kwenye kanisa la Free Methodist Church hapa nchini Kongo na Tanzania. Asante na Mungu awabariki. Endelea kusubscribe ili kupata mengi zaidi. Asante.